Sugu ndio mbunge wa wananchi wa Mbeya mjini, na kama Tulia analeta mbambamba za kusema sema, tunasema leo utazungumza wewe. Hiki chama kinaweka itifaki kulingana na eneo, na hili jambo lilizungumzwa hapo chini kwamba tulifanya hapa Nzovwe na Uyole. Hoja ya tulikuwa na mikutano miwili ambayo ilikuwa ni mikakati, mkakati kwa mkakati maalum. Naitwa mbunge wa wananchi kwenye chama chetu. Nadhani umekuwa ukipitia mara nyingi makao makuu wakiwa na tuna spika, tuna kila kitu, na sisi kwa mujibu wa chama tumepewa jukumu moja, kuwasemea wananchi na kulinda kula zile ambazo tulipatiwa, kwa sababu tunaamini tulidhulumiwa na chama kinaamini hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa chama mimi ni mbunge wa wananchi na kwenye eneo ambalo niligombea, na nimeambiwa nifanye kazi kwa ukaribu na wananchi dakika yote, lakini pia ndio niwe msemaji wa matatizo ya wananchi kwa niaba ya mbunge ambaye amepitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaamini yeye hawezi kuwa upande wa wananchi, atakaa upande wa chama chake, atakaa upande wa serikali, kwa sababu wanatekeleza ilani ya chama kimoja. Kwa hiyo kwa kuwa anahamia huku na wenye viti wake na madiwani, mimi nitasimama kuwasemea wananchi kwa niaba ya mbunge wao. Sasa basi, hizo taarifa za kwamba napandikiza watu Mbeya vijijini ni taarifa za uongo na taarifa ambazo bahati mbaya katiba hawa wenzetu hawataki kusoma, na kwa sababu hawataki kusoma basi wanakaa wanaleta majungu na kuzungumza vitu ambavyo havipo. Na mimi nafanya kazi, na kama kuna mtu anafanya kazi vizuri anapaswa kuwa kiongozi. Sasa Mbeya vijijini China anazunguka na watu, hofu hizo ni hofu, na hizo hofu tutaziondoaje? Tunaondoa hivi. Nilitaka nipate hiki kifungu cha katiba, ingenisaidia sana kuwasaidia hawa waoga hawa. Kuna mwoga huyu anaitwa mwenyekiti, nimemsikiliza akizungumza hilo jambo kwamba huyu anazunguka huku. Naomba niende kwenye katiba, inasema majukumu ya viongozi wakuu wa chama ambao ni wenye viti, mimi yani na Mwasenga na Msigwa na wengine wakata na mwenyekiti taifa. Inasema hivi, mwenyekiti, hiyo ni 7.6.1, inasema mwenyekiti, majukumu ya viongozi wakuu wa chama: mwenyekiti kuongoza vikao vya mikutano mikuu, mabaraza ya mashauriano na uongozi, kamati za utendaji, kamati kuu na baraza kuu kwa ngazi husika, kuhakikisha muhtasari wa vikao na maamuzi muhimu ya vikao hivyo vinaandikwa na kusambazwa kwenye maeneo husika katika muda usiozidi siku 14, siku 14 baada ya vikao, na kuwa yeye binafsi anapata nakala yake. Huyo ni mwenyekiti. Kuwa msimamiaji mkuu wa masuala ya chama kwa ngazi yake baada ya kushauriana na katibu, kwa msemaji mkuu wa chama, lakini anasema na kushauriana na katibu. Anasema kamati ya utendaji ya kamati kuu, kamati tendaji na kamati kuu ama secretariat ya ngazi ya husika. Anasema kuwakilisha chama katika shughuli za serikali katika eneo lake kwa ngazi ya chama kinachohusika. Sita, inasema kusimamia na kuratibu utendaji kazi za chama katika eneo lake. Kwa mimi Mbeya vijijini ni eneo langu. Mbeya vijijini ni eneo langu, Rungwe, sijui Kyela, sijui na maeneo mengine ni eneo langu. Inasema mwisho, inasema kueneza sera na msimamo wa chama Ndani ya jamii na eneo lake kwa njia ya mkutano ya hadhara kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi yake ama ngazi za chini au juu. Kwa hiyo mimi naposhuka huko nitatembea na viongozi, na hili nimelisikia sana kwamba natembea na viongozi wachache wa ngazi ile. Mimi nikishuka kwenye jimbo nikikuta viongozi wa chama wako watatu, hao hao naruhusiwa kufanya nao kazi. Inaniambia otherwise naweza kuchukua ngazi ya nikaongozana na ngazi yangu ya kanda nikaenda kufanya kazi nao. Katiba yangu inasema mwenyekiti atashirikiana na ngazi yake ya chini, ninaweza kukuta huyu wakata huyu na nikafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi napokwenda Mbeya vijijini au Rungwe, kama nimealikwa kwenye kata, ninachokifanya ni kutoa taarifa, bwana, kesho nitakuwepo hapo. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu na utaratibu wa kawaida, kiongozi ukiambiwa inabidi uache majukumu yako uwe naye, lakini haizuii kwamba kama hujaja mimi nitakuchukulia hatua. Hapana, taarifa unayo, ili nikipata tatizo ujue nilikuwa eneo hilo. Lakini watu watakuuliza, kiongozi alikuwa hapa, wewe kwa nini ukuwepo? Maanake huna nidhamu. Kwa hiyo kama mimi nimeenda Ilembo, nimewaambia naenda Ilembo, hawajaja, wanaotakiwa kuchukuliwa nidhamu ni hawa viongozi ambao hawafiki kwenye eneo. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wa wilaya ambao ni watiifu, viongozi wa hamasa watiifu ambao wanafuatana na mimi nakokwenda. Kwa mimi sipandikizi, mimi nina viongozi wa chama ambao ni waadilifu, wanajua mimi ndio chama. Kwa hiyo kwa sababu ni kiongozi wanaongozana na mimi. Kwa hiyo sijawahi pandikiza. Lakini swali la pili umezungumza Mbeya mjini kwamba kuna watu wanalalamika. Nilisikia na redioni mtu anasema, oh, itifaki imekosewa hapo. Itifaki inakosewa wapi? Na kama itifaki imekosewa, nyie viongozi wanachama nyinyi, ofisi hamwijui, viongozi wa chama hamwajui, munaenda kwenye redio kuzungumza itifaki ya chama. Ni hivi, Mbeya mjini mgombea alikuwa ni Sugu, si mnaelewa? Na ndio mbunge wa wananchi, na ndio maana Sugu namuona anakuwepo hata kwenye ziara za mwenyekiti taifa yupo, Msigwa anakwenda. Hivi niwaulize na nyewe waandishi wa habari, kwani kiongozi si ni watu nyuma? Sasa kama huna watu tutakutumia. Kama wewe nikisema leo niongozane wewe ulete watu na watu. Mimi natafuta mtu mwenye watu. Ukiwa na watu ndio uongozi. Sasa mimi Mbeya mjini, Sugu ndio mbunge wa wananchi wa Mbeya mjini. Na kama Tulia analeta mbambamba za kusema sema, tunasema leo utazungumza wewe. Hiki chama kinaweka itifaki kulingana na eneo. Na hili jambo lilizungumzwa hapo chini kwamba tulifanya hapa Nzovwe na Uyole. Hoja ya tulikuwa na mikutano miwili ambayo ilikuwa ni mkakati kwa mkakati maalum ambao tukasema kama Sugu analalamika kwamba Tulia ameita vyombo vya habari, anamlalamikia kwamba yeye ameita vyombo akisema Sugu ameenda kwenye vyombo kwenye mitandao anasema atakako kwenda Tulia na mimi nitakwenda. Akajibu anayojua yeye. Sugu akasema mimi sijaandika. Tulivyomuuliza akasema mimi sijaandika chochote. Nadhani huyu mama na mawenge. Sio, umeelewa? Ana mawenge. Na bahati mbaya sana, kwa nini hakwenda kwenye akaunti yangu aangalie kama mimi nimeandika? Wahuni wakachukua tu wakaweka picha yake wakaweka hiyo hapo wakaandika. Na yeye akaenda kalipuka. Sasa Sugu anajibia wapi? Tukamwambia njoo, mimi sio mwenyekiti wa mkoa. Utazungumza wewe mwishoni, tunakupa umjibu mama. Hiyo ni tekniki ya siasa tu, kwamba leo itifaki huyu ataongea ili ya maneno yaendelee kufanya kazi huko, asiwepo mtu anayepanda hapa. Na ndio maana kama watu hawajui, nataka nimwambie huyu aliyekuwa anajifanya mwanachadema ni mchambuzi. Tulifanya, kulikuwa na ligi Mbarali, mgeni rasmi alikuwa Sugu, lakini pale alikuwepo mwenyekiti wa kanda, si umeelewa? Alikuwepo Msigwa, na lakini wa mwisho kuzungumza alikuwa nani? Sugu. Tulikuwa na sababu. Tulikuwa na sababu. Sasa hizo itifaki wanazoenda huko wanazungumza, wanaweka ndio hoja ya kuitengua Chadema. Mimi nachosema, huu mchezo wa kumsafisha Tulia kijanja janja, mko ndani ya Chadema mnaenda kwenye vyombo kumsafisha Tulia. Tunajua kwamba kuna mchezo mnaufanya. Kama mlikuwa na nia njema, hakuna hamko kwenye payroll ya Tulia, ulikuwa na sababu ya kuja hapa, walikuwa na sababu ya kuja kuuliza hapa. Mimi ninachosema, wale wote waliogombea maeneo tumesema kama chama, Waendelee kufanya shughuli kuhamasisha chama na wengine waje. Majimbo yangu yote yanahitaji wagombea zaidi ya watano, ubunge, wadiwani, na tunatafuta wagombea mpaka dakika hii. Kwa hiyo Bwana Kamanga, tangaza Mbeya vijijini, tangaza Mbeya mjini. Habari za uoga uoga hawachana nao, wanaotaka kuuza chama kijanja janja. Anakaa hapa anasema wanamweka fulani, wewe njoo fanya kazi, unategemea waje wakulimia shamba ukae Dar es Salaam uje uchukue jimbo huko. Nani anakulindia jimbo? Nani anatengeneza? Watu wanavuka na chama wanahangaika. Tutaangalia majukumu yako, umekisaidieje chama? Kama wewe unatuma hela unawalisha watu na ndio watuvuruga hapa, utakaa hivi na hela zako. Si umeelewa? Mimi nakwambia, mimi ndio mbunge Mbeya vijijini, nimemaliza kampeni, wametangaza wamenichakachua, alafu kesho yake nimeendelea na kujenga chama. Mwisho wa kampeni ni mwanzo wa kampeni. Mimi nimeanza kujenga jimbo, sijawahi ondoka. Uliza Mbeya vijijini. Na ndio maana Mbeya vijijini wanataka kujifanya saa hizo wanaliona jimbo limekaa sawa, limekaa sawa kwa sababu napeleka mipira, naweka ligi, niko huko. Kuna msiba nimefika. Kwa hiyo hawana uwezo wa kuniondoa. Chama Mbeya vijijini ni chuma kingine na hamna mtu atakayetikisa Mbeya vijijini. Asante sana.